Wasafi ameepuka mtego mmoja ambao ulikuwepo zamani toka sisi tunatoka kwenye muziki. Ukiwa msanii ambaye unafanya vizuri katika nchi, ulikuwa unaamini kwamba ili uonekane mkali lazima ushiriki Fiesta. Wakati huo unapoteza pato lako. Lakini Wasafi hicho kitu wamekiona. Bongo Records ilikuwa ni studio yenye wasanii wakubwa wengi. Kipindi kile tungeweza kufanya sisi Fiesta yetu wenyewe bila kutegemea Fiesta ya Clouds. Wadhamini walikuwa wanajitokeza, lakini tulikuwa na Majani ndio kiongozi wetu. Kwa Majani akawa hayuko serious kwenye yale mambo. Kwa matokeo yake tumeishiwa nguvu, tumeishiwa pumzi na wakati umepita. Sasa Wasafi hicho kitu wamekiona. Wameona kwa nini washiriki kwenye tamasha la Fiesta ikiwa wasanii wakali ni wao nchi nzima. Kwa matokeo yake leo hii Fiesta imezunguka kila inaonekana inazunguka na wasanii wa kawaida tu, wasanii ambao wanaonekana wa kawaida. Wasanii wakali wote wanatoka nyumba ya Wasafi ambao kwa ujanja mwingi wameamua wasishiriki Fiesta, waanzishe tamasha lao. Kwa kivyovyote tamasha la Wasafi ni kubwa kuliko la Fiesta kwa sababu ukubwa wa tamasha sio wingi wa wasanii bali ni aina ya wasanii waliopo. Leo Diamond katika sanaa game ya Tanzania unaweza kusema ni wa kwanza yeye, ni wa pili yeye, ni wa tatu yeye.